Mimi ni Roncliffe Odit.
Nami ni Linus Moshigadi.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Hili jambo ambalo limebidi sisi Kenya ichukue kuhusu safari za mpakani, limebidi si kwa sababu ya Tanzania, ni kwa sababu tunaangazia yule.
Balozi wa Kenya nchini Tanzania Dan Kazungu atetea hatua ya serikali ya Kenya kufunga mpaka na majirani zake, akisema kwamba hawalengi wa Tanzania.
I want to declare that I have been tested and found positive. Madam Angelina Teny, the Minister of Defense and Veteran Affairs, is also found positive.
Makamu wa rais wa kwanza wa Sudan Kusini Riek Machar aanza kujitenga kwa muda wa wiki 2 baada ya kupatikana na virusi vya korona.
Kampuni ya teksi za mtandaoni Uber yawachisha kazi zaidi ya wafanyakazi wake 3,000 kote duniani.
Na waziri mkuu wa Lesotho Thomas Thabane ajiuzulu rasmi kufuatia shinikizo la kufanya hivyo kutokana na tuhuma za kuhusika na mauaji ya mke wake.
Viwanjani, nahodha wa Watford akataa kuanza mazoezi kwa hofu ya familia yake kuambukizwa virusi vya korona. Ungana nami katika makala ya michezo na wachezaji hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Nchi wanachama wa shirika la afya duniani WHO wamekubaliana na tathmini huru ya namna ulimwengu ulivyokabiliana na janga la korona. Hakukuwa na pingamizi yoyote iliyojitokeza kwa azimio hilo lililopendekezwa na Jumuiya ya Ulaya kwa niaba ya zaidi nchi 100. Hatua hii inakuja baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kutaja shirika la afya duniani kama vibaraka wa Uchina kwa kile alichodai ni kushindwa kuwajibisha Uchina kutokana na mlipuko wa virusi vya korona. Lakini kwa upande wake Beijing imeshtumu Marekani kwa kujaribu kuhadaa ulimwengu kutokana na Rais Trump kushindwa kukabiliana na janga la korona. Katika hotuba yake ya kufunga kikao hicho, kinara wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema wanadamu wamepata funzo kubwa kutokana na janga la COVID-19. Wataalamu wawili kutoka Uingereza wamesema kuwa kuna ishara kwamba watoto hawawezi kusambaza virusi vya korona kwa kasi kama ilivyo kwa watu wazima. Wakati nchi hiyo ikijadili lini shule zianze kufunguliwa tena, Dr. Rosalinda Igo ambaye ni mjumbe wa kikundi cha ushauri wa kisayansi kuhusu magonjwa ya kuambukiza amewaambia wabunge wa Uingereza kwamba kuna maoni kuwa watoto hawawezi kuambukiza, lakini akasisitiza kwamba jambo hilo bado halijathibitishwa. John Edmunds, mshauri mwingine wa serikali kuhusu masuala ya kiafya, amesema kuwa tofauti na maradhi mengine yanayoweza kuambukizwa, watoto wanaonekana kuwa hawapo katika kundi linaloweza kueneza ugonjwa huo. Amesema kuwa takwimu zinaonyesha kuwa ni kisa kimoja tu cha maambukizi ndicho kilichotokea shuleni. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Waziri wa ulinzi wa Afghanistan Asadullah Khalid amesema kuwa zaidi ya wanamgambo 50 wa Taliban wameuawa baada ya vikosi vya usalama nchini humo kujibu jaribio la mashambulizi yaliyotekelezwa na wanamgambo wa Taliban kaskazini mwa mji wa Kunduz. Baada ya kuzuru mji wa Kunduz, Khalid amesema kuwa askari wanane wa serikali pia wameuawa katika mojawapo ya vita vikali zaidi kuwahi kushuhudiwa katika miezi ya hivi karibuni. Taliban walishambulia kote pande tofauti, lakini walikabiliwa kwa mashambulizi ya anga na hivyo wakatimuliwa. Kwa upande mwingine, wanamgambo wa Taliban wanasema kuwa jeshi la serikali lililipua hospitali kuu ya mkoa huo na kusababisha raia wawili kufariki. Na serikali ya Syria imeongeza juhudi za kumkaba tajiri Rami Makhlouf, mfanyabiashara na bilionea ambaye alikuwa mwandani wa Rais Bashar al-Assad. Nyaraka inayoonyesha kuwa imesainiwa na waziri wa fedha wa nchi hiyo ambaye kwa sasa inasambaa mtandaoni inamwamuru kuzuiliwa kwa mali ya Bwana Makhlouf, mkewe pamoja na mali za watoto wake. Katika video kadhaa za hivi karibuni, Rami Makhlouf ameonekana kutokubaliana na maamuzi ya serikali ya Syria ya kulazimishwa kujiuzulu kama mkuu wa mtandao mkubwa wa simu ya Syriatel anayoimiliki. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari.
Habari za dunia imesomwa na Fatma Abdalla. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Tanzania unaweza kusikiliza matangazo haya kupitia Abood FM na Radio Free Africa. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com au kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo uko nami Linus Moshigadi na mwenzangu Ron Clifford.
Tuanze na taarifa yetu kuu jioni ya leo. Balozi wa Kenya nchini Tanzania Dan Kazungu ametetea hatua ya serikali ya Kenya kufunga mpaka na majirani zake, akisema kuwa haiwalengi wa Tanzania. Katika mazungumzo na wanahabari jijini Dar es Salaam, Balozi Kazungu amesema Kenya na Tanzania ni nguzo katika uchumi wa kanda ya Afrika Mashariki, na akatoa wito kwa raia wa nchi hizo mbili kuwa na subra na kudumisha uhusiano mwema kati yao. Halima Nyanza akiwa Dar es Salaam amefuatilia taarifa hiyo na kututumia taarifa ifuatayo.
Kuhusu safari za mpakani limebidi si kwa sababu ya Tanzania, ni kwa sababu tunaangazia yule adui yetu sote. Adui yetu sote jameni ni nani? Ni kirusi. Na wahenga wanasema jameni, tafadhali, unajua sisi Waswahili wa Malindi tunasema vita vya panzi ni furaha ya kunguru.
Ni balozi wa Kenya nchini Tanzania Dani Kazungu wakati akizungumza na waandishi wa habari hii leo jijini Dar es Salaam kufuatia hali iliyojitokeza katika mpaka wa Tanzania na Kenya baada ya Kenya kufunga mpaka wake na Tanzania, huku Tanzania nayo ikizuia magari ya mizigo na madereva kutoka Kenya kama hatua pia ya kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona, hatua ambayo imezua mitazamo tofauti kwa raia nchi hizo mbili.
Kunguru jameni ni yule kirusi. Tukipigana pigana maneno hapa, kurusha maneno, kirusi pale kinaangalia tu, kinakuja dona. Tunasema vita vya panzi ni furaha ya kunguru. Kunguru jameni ni yule kirusi. Tukipigana pigana maneno hapa, kurusha maneno, kirusi pale kinaangalia tu, kinakuja dona huyu na kudona yule.
Aidha, amesema mawaziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki wa Tanzania na Kenya watakutana kumaliza mvutano uliojitokeza.
Na uzuri nimeongea na Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Kabudi hivi asubuhi, waziri wa masuala ya nje na masuala ya East, mambo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, nimeongea naye hivi asubuhi. Nimeongea na waziri wangu, Waziri Rachel Omamo, waziri wa masuala ya nje, ataongea na mawaziri wenzake kule Kenya. Hawa watu mambo waweke vizuri. Na hilo ndio tunaomba sisi watu wapelekee mwelekeo kama viongozi, tuendelee kwa pamoja.
Katika taarifa yake hiyo pia amegusia umuhimu wa Kenya na Tanzania katika uchumi wa nchi za Afrika Mashariki. Taarifa hiyo ya balozi wa Kenya imetolewa siku moja tu baada ya mkuu wa mkoa wa Tanga unaopakana na nchi ya Kenya, Martin Shigela, kutangaza kupiga marufuku madereva na malori ya mizigo kutoka nchini Kenya kuingia nchini Tanzania katika juhudi pia za kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona, na pia kufuatia malalamiko yaliyotolewa na Watanzania kuzuiwa nchini Kenya kwa madai kuwa wana korona.
Kuanzia sasa muda huu, kama kuna gari inatoka upande wa Kenya imebeba shehena, imebeba mzigo, inaleta Tanzania, kuanzia leo ni marufuku, kwa sababu hatuwezi kuwa na bidhaa na Watanzania wanakaa hapa zaidi ya wiki nzima, halafu wanatangazwa kwamba wana corona. Na tangu nimekuja hapa Ijumaa, niliagiza sekta ya afya ipime baadhi ya watu wanaotokea Kenya. Kati ya watu waliopimwa, zaidi ya wasafiri wanaotokea Kenya, wa Kenya, zaidi ya 19 wana corona. Sasa hatuwezi sisi turuhusu waendelee kutoka Kenya na corona zao waingize ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo na sisi kuanzia sasa tunaweka utaratibu. Wakitaka kuingia nchini watengeneze utaratibu, lakini kwa mpaka huu kuanzia leo muimarishe utaratibu wa kuingia hapa. Kwa gari lolote linalokwenda Rwanda, kwa gari yoyote inayokwenda Zambia, inayokwenda Malawi, DRC Congo, inakwenda Uganda, inapita ndani ya mpaka wetu, waruhusuni waende. Na kama kutakuwa na maelekezo ya serikali, basi yatatolewa na serikali.
Kumekuwa na malalamiko juu ya kunyanyaswa kwa raia wa Tanzania ambao wamekuwa wakizuiwa kuingia nchi jirani kwa madai ya kupeleka virusi vya korona. Wiki iliyopita Rais Uhuru Kenyatta alitangaza nchi yake kufunga mpaka wake na Tanzania na Somalia kwa muda wa siku 30. Katika hotuba yake alisema hatua hiyo inajumuisha udhibiti usafiri wa watu kutoka mataifa hayo kuingia nchini Kenya, lakini hata hivyo usafirishaji wa mizigo unaendelea. Hapo awali Mei 13, madereva 23 wa Tanzania walizuiwa kuingia nchini Kenya baada ya kukutwa na virusi vya korona, huku serikali ya Kenya nayo ikisema kwamba hatua ya kuzuia madereva hao kuingia nchini humo inalenga kuwalinda Wakenya dhidi ya maambukizo kutoka kwa raia wa kigeni.
Ni taarifa ya mwanahabari wetu Halima Nyanza akisema nasi kutoka Dar es Salaam. Kumbuka taarifa hiyo vile vile iko katika mtandao wetu, ukitaka kuisoma kwa kina ujue balozi huyu wa Kenya nchini Tanzania amezungumza yapi mengine katika mtandao wetu bbcswahili.com. Na iwapo ungependa kuzungumzia, kuchangia taarifa hii au nyingine ambazo tutakuwa tunazipeperusha hapa, unaweza fanya hivyo kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Tayari pale tupo live tukiwa tunapeperusha matangazo haya. Nenda pale, tuachie nambari yako ya simu na huenda ukawa miongoni mwa wale ambao tutawapigia ili waweze kutoa maoni yao hewani. Kwa hivyo kama una maoni yoyote au ungependa kusikika hewani, BBC Swahili katika Facebook, toa maoni yako pale na sisi tutasema nawe.
Shukran Odit. Tukisonga mbele ni kwamba raia wa Uganda wamemtaka Rais Yoweri Museveni kubadili mpango wake wa kuongeza siku zingine 14 za kukaa nyumbani hadi pale watakapo pangiwa barakoa na serikali. Hapo jana Rais Museveni alilegeza masharti ya zuio la kukaa nyumbani, lakini akasema sheria hizo mpya zitaanza kutumika baada ya majuma mawili pale serikali itakapokamilisha mchakato wa kugawa barakoa za bure kwa wananchi. Mwandishi wetu wa Kampala Isaac Mumena kumradhi, amekuwa akifuatilia taarifa hiyo na muda mfupi uliopita nimemuuliza ni kwa nini serikali inasema lazima wagawe barakoa kwa raia kabla ya masharti kulegezwa.
Kutokana na hotuba yake Rais Museveni aliyoitoa jana usiku, amesema kwamba watu wanatakiwa kujikinga kwa kutumia barakoa na wawe na barakoa ambazo zinafahamika kitaalamu, sio barakoa ambazo zinashonwa ovyo mitaani ambazo zinaweza kupitisha vile virusi. Sababu serikali imechukua jukumu hilo kama anavyosema mwenyewe Rais Yoweri Museveni.
We shall allow the regulated opening of public transport minibuses,
Tutaruhusu kufungua usafiri wa umma kwa mabasi makubwa, mabasi madogo, daladala, ikiwa tu watachukua nusu ya abiria ambao waliokuwa wakisafirisha siku za kawaida.
provided they carry only
Itabidi kusubiri kwanza kupata barakoa, ambapo barakoa hizo zitachukua muda wa takriban majuma mawili mpaka Juni 2, na tutafungua kwa wilaya zilizo ndani ya Uganda. Hii ni kila mtu avae barakoa ambazo zinazotakiwa na wataalamu.
Raia wa Uganda wamepokea masharti haya ya serikali kivipi?
Raia wa Uganda wamempokea kwa mitazamo tofauti, kwa sababu wengi walikuwa wana mategemeo kwamba leo ndio siku ya mwisho ya zuio lililoongezwa na Rais Yoweri Museveni la siku 21, labda kesho wangekuwa wanaanza kufanya kazi zao kama kawaida au wangelegeza masharti kama wanavyozungumza raia wa Uganda ambao nimezungumza nao.
Jina langu naitwa Jennifer Asimwe. Rais kutofungua nchi kimetukosea sana, kwa sababu tumemaliza muda mwingi nyumbani, na kila wakati anapotuhutubia anaongeza muda naongeza muda. Kwa ukweli watu hawana chakula, wengi hawafanyi kazi.
Wanafunzi kama wa vyuo vikuu, unaona wengine wanatoka ng'ambo. Sasa hao watafanya namna gani kutoka kwao nchi jirani? Unaona nchi zingine jirani zipo na virusi sana. Sasa hao watatoka huko namna gani kufika hapa?
Kwanza shule ni sehemu yenye mikusanyiko ya wanafunzi wengi, na huo ugonjwa wa korona unasambaa kwa kasi katika mazingira kama hayo. Mi naona bado mashule sijui yangesubiri kufunguliwa, sababu huwezi jua mtu. Kuna watoto wengine wana ndugu zao, labda wametoka ng'ambo, labda wameugua, afu atakuja na ule ugonjwa shuleni aambukize wengine.
Government imeshindwa kugawa chakula kwa watu karibu milioni 2, milioni 2, hiyo milioni 3. Sasa kweli itagawa hii face masks kwa watu milioni 20 au milioni 30 kwa weeks 2? Mimi nafikiri ilikuwa tactic ya government kuongezea hii kufunga sisi.
Mumena, je, viongozi wengine nchini Uganda wamesema chochote kuhusu mikakati hii mipya?
Viongozi na wao wamekuwa na mtazamo tofauti. Wengi wanajiuliza kama chakula ambacho serikali ilipanga kuwagawia wananchi bado hakijawafikia wananchi wote, lakini hizi barakoa zitaweza kugawiwa kwa majuma mawili. Na wengine hotuba ya Rais Yoweri Museveni imewachanganya kama anavyosema mbunge Asumani Basalirwa.
Alisema anaenda kufungua vitu vingine, hakuna mtu yoyote kufanya kitu chochote kama yeye hakuna mask. Aliambia government itapata kila mtu mask. Sema kama wewe hapana pata mask kutoka kwa government, usiwezi kufanya kitu chochote, hata na watoto kwenda shuleni na public transport na vitu vyovyote, hata ukuwe na mask ya government. Lakini tunauliza kama mtu yuko na mask yake, yeye asiwezi kufanya kazi yake? Nivyo inakuwa confusion ya mingi sana.
Naam, ni mbunge huyo nchini Uganda akihitimisha taarifa ya mwenzetu Isaac Mumena kuhusiana na mipango ya kuongeza siku zingine 14 za kukaa nyumbani. Inaonekana watu wamechoka sana, Linus.
Kukaa nyumbani ukiwa hauna mpangilio wowote ule, labda unaamka haufanyi shughuli zozote, kwa wakati mwingi unazembea katika mambo yale ambayo ulikuwa upigi hatua, na pia unafanya mtu achokechoke.
Ndio hapo basi Waganda wanasema hapana, turuhusu sasa, sisi hatutaki kusubiri barakoa za serikali, tutatafuta zetu wenyewe. Katika ukurasa wetu wa Facebook, Hamza Marishi anasema nchi za Afrika Mashariki zinatakiwa ziwe na mkakati wa pamoja usioumiza wananchi hasa kiuchumi. Masuala ya kihisia yasiwekwe sana mbele, hisia ziwekwe kando, watu waweze kuangalia uchumi wa mataifa hayo. Akizungumzia tu mtafaruku ambao unaibuka kati ya Kenya na Tanzania kuhusu mipaka iliyofungwa.
Ni saa 1 kasorobo Afrika Mashariki, sawia na 12 kasorobo Afrika ya Kati. Taarifa kuu katika Dira ya Dunia.
Hili jambo ambalo limebidi sisi Kenya ichukue kuhusu safari za mpakani, limebidi si kwa sababu ya Tanzania, ni kwa sababu tunaangazia yule.
Balozi wa Kenya nchini Tanzania Dan Kazungu atetea hatua ya serikali ya Kenya kufunga mpaka na majirani zake, akisema kuwa haiwalengi wa Tanzania. Na kampuni ya teksi za mtandaoni Uber yawaachisha kazi zaidi ya wafanyikazi wake 3,000 kote duniani.
Na popote pale ulipo, kama ndio mwanzo unajiunga nasi, ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ukiwa nami Ron Clifford, mwenzangu ni Linus Mwashigadi, na kama nilivyokutajia ni kwamba iwapo una maoni yoyote ungependa kuchangia, tuko mubashara katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Victor Mselabuye kwa sasa yupo katika line zetu za simu akitaka kuzungumzia taarifa yetu kuu ambapo ni utata unaoibuka baada ya Kenya kufunga mipaka yake. Victor, unasemaje wewe? Unazungumziaje taarifa hii?
Kwangu mimi kama Mtanzania ambaye ninaishi Tanzania na nimezaliwa Tanzania, hili swala naliona kama ni zito sana, kwa sababu Kenya na Tanzania tuna ushirikiano mkubwa katika nyanja mbalimbali zikiwemo kubadilishana bidhaa na kusafirisha biashara za aina mbalimbali zikiwemo vitu vinavyotoka katika viwanda vyetu na vingine vinatoka katika viwanda vyao.
Naam.
Sasa wanapofunga mipaka wanashusha uchumi unaotokana na mwingiliano wa biashara hizi.
Bila shaka, bila shaka. Asante sana kaka kwa mchango wako. Huyo ni Victor Mselabuye kutoka Tanzania, na ndio maoni yanayoshirikishwa na wengi tu kutia ndani wa Kenya na wa Tanzania kwamba haya ni mataifa ambayo si mataifa jirani, lakini ni mataifa ndugu ambao wanashirikiana kwa ukaribu.
Naam, zaidi ya wapiga kura milioni 5 wanatarajiwa kushiriki uchaguzi mkuu kesho nchini Burundi kumchagua rais mpya atakayechukua hatamu ya uongozi wakati Rais Pierre Nkurunziza akistaafu. Nkurunziza amekuwa madarakani kwa miaka 15 na itakuwa mara ya kwanza kwa madaraka kuhamishwa kwa njia tulivu. Kinyang'anyiro hicho kimevutia wagombea 7 watakaomenyana debeni. Aidha, uchaguzi huo utafanyika huku taifa hilo likiendelea kupambana na virusi vya korona. Lakini je, maandalizi ya uchaguzi huo yamekamilika? Muda mfupi uliopita nimemuuliza swali hilo mwanahabari wa BBC wa Maziwa Makuu Robert Misigaro.
Kutokea na maelezo ya CENI ambayo ni inatunza hii machaguzi, wanasema kwamba wako tayari kabisa na kila ofisi za uchaguzi ziko tayari, hata watumishi, yani wale wafanyakazi wa CENI wote wako kwenye hizi ofisini, yani kila kitu iko shwari kabisa, hata walinzi wa usalama wameshafika mahali pote ambapo uchaguzi utafanyika.
Idadi ya watakaojitokeza kushiriki kura hizo iko vipi haswa kutokana na uwepo wa korona?
Swali hilo limeulizwa serikali pia na ambao wanaangalia mambo ya afya, wanasema kwamba wanatosha ushauri, wanaambia watu kunawa mikono, wanaambia watu kufanya yale yanawezekanavyo, wasisogeleane sana, na ndio hivyo hivyo tu, hakuna kitu kingine special ambacho kiko kinafanyika, ni hiyo hiyo tu, kuwapa ushauri wa kujilinda, kufanya usafi, kunawa mikono na kusitosogeleana sana.
Muungano wa Bara Afrika AU pamoja na Umoja wa Kimataifa wamezungumzia chochote kuhusu uchaguzi huo?
Wametosha maandishi ya kusema kwamba wanahangaika. Wanasema kwamba mambo yalivyojitokeza ya ushambuliaji katika kugombea, wanasema kwamba yametuma, wanaona kama kunaweza kuwa hatari, lakini wanaomba walinzi wa usalama Burundi, wanaomba serikali kufanya kinachowezekana chote uchaguzi huu uende salama na kusitokuwa mambo ya kuiba au mambo yengine ya kushambulia wale ambao wanapingana na serikali. Wamesema kwamba Burundi hata kwamba hakuna ambao watasimamia uchaguzi huu kutoka nje, wamesema kwamba wako macho yao yako kwenye Burundi, watafuatilia kwa makini kabisa.
Tutarajie matokeo ya uchaguzi huo lini na taratibu za kufanya uchaguzi huo ziko vipi?
Seni inasema kwamba uchaguzi ukimalizika, matokeo yatatangazwa kwa muda ila wa masaa 48 wala siku 4. Sasa kwa hiyo itakuwa ni kusubiri, lakini kuna tatizo ambazo ziko zinasemeka kwamba kuna vyama viwili vya upinzani vimesema kwamba vinataka viwe kwenye maofisi ambapo hesabu ya kura itafanyika, na lakini hii serikali imewaambia kwamba hiyo hawezi kukubaliwa, na wakasema kwamba yoyote atakuwa atabakia pale kwa hizo ofisi za ambazo wanafanyia hesabu za kura, labda watakamatiwa, watadili nao. Hatujui kabisa mambo gani itatokea kabla uchaguzi kuisha, lakini ukifuatisha na vijisi CENI inasema wanaamini kwamba kila kitu itapita sawa na matokeo yatatangazwa kama kawaida nyuma ya masaa 48.
Naam, taarifa hiyo ni mazungumzo ya mwenzangu Linus Mwashigadi na Misigaro ambaye ni mwandishi wa BBC wa Maziwa Makuu kuhusiana na uchaguzi ambao unaandaliwa kesho nchini Burundi. Zaidi ya wapiga kura milioni 5 watakuwa tayari asubuhi kuelekea katika debe kumchagua. Linus, kama alivyotaja hapo Misigaro, ni hali ya mshike mshike, licha ya kwamba watu wanakwenda, lakini bado kuna ule wasiwasi kwa sababu janga la corona bado lipo.
Naam. Naam, lakini amesema kwamba japo janga hilo lipo, wameagiza watu tu wajitenge, kuweka ule umbali wa kilomita 2, mita 2 kumradhi, ili waweze kuhakikisha kwamba wanashiriki katika uchaguzi huo sawa na kuangalia maadili ya usafi, sio?
Mita 2. Bila shaka, bila shaka. Tutoke Burundi tuelekee Rwanda sasa. Mwanawe rais wa Rwanda Paul Kagame, Ivan Kagame, ameteuliwa kama mkurugenzi katika bodi ya maendeleo ya taifa hilo la Rwanda. Uteuzi huo ulifanyika katika kikao cha baraza la mawaziri chini ya Rais Kagame, ambacho pia kimetangaza kurefusha kipindi cha sheria ya kutotoka nyumbani hadi mwanzoni mwa mwezi Juni. Mwandishi wa BBC Yves Bucyana alifuatilia kikao hicho cha baraza la mawaziri na sasa tunaungana naye katika studio zetu mjini Kigali. Yves, kwanza kabisa kila mtu anajiuliza hii bodi ya maendeleo ya Rwanda ina uzito gani nchini Rwanda?
Naweza kusema kwamba bodi ya maendeleo ya Rwanda ndiyo kama tuseme uti wa mgongo au pengine maisha ya taifa hili katika sekta zote za maendeleo ya nchi, ikiwa ndiyo inayosimamia usajili wa biashara. Biashara hapa ina maana ya makampuni yote kuanzia dogo hadi kubwa, viwanda na kila aina ya biashara. Hii bodi ya maendeleo ndiyo inayohusika, bila kusahau upande wa wawekezaji, alafu pia na sekta nzima ya utalii ambayo ndiyo sekta ya kwanza kuingizia pato kubwa katika hazina ya taifa. Kumbuka pia kwamba bodi hii ya maendeleo ya Rwanda hivi karibuni ilisaini mikataba mikubwa ya ushirikiano na vilabu vikubwa vya Ulaya. Timu ya Arsenal ambayo mkataba wake wa miaka 3 unakaribia kumalizika, lakini kuna mazungumzo ya kurefusha mkataba huo. Pia walisaini mkataba na timu ya Paris Saint-Germain ya Ufaransa.
Yves, swali lingine ambalo watu wanahoji ni huyu Ivan Kagame ni nani na ni mtu aina gani? Kwa sababu baadhi ya wadadisi wanahoji kwamba huenda hii ni hatua ya Rais Kagame kuanza kumtayarisha mwanawe kama mrithi wake kisiasa.
Binafsi sina uhakika wa jambo hilo, lakini ni jambo ambalo limeanza kuibua hisia za wengi, hasa kwa kuzingatia kwamba kulingana na katiba ya Rwanda, Kagame sasa anahudumu muhula wa miaka 7 ambao utamalizika au tuseme umebakiza miaka 4, na muhula huu utakapomalizika, ikiwa atapendelea kuendelea kugombea, kwa sababu katiba bado itakuwa inamruhusu, atakuwa anaruhusiwa kujichagulisha kwa mihula mingine Ya miaka 5, mihula miwili ya miaka 5 kila mmoja. Ivan Kagame Chomoro, kumbuka ana umri wa miaka 30. Yeye hajajulikana sana kupitia tuseme kwa vyombo vya habari wala kwenye mitandao ya kijamii, lakini kinachofahamika tu ni kwamba alisomea mambo ya kijeshi na pia kupata shahada nchini Marekani katika masuala ya kibiashara. Kwa hiyo kama rais atakuwa na nia ya kumtayarisha, bado atakuwa yuko na muda wa kutosha wa kufanya hivyo.
Naam, Ive, tugeukie masuala ya korona sasa. Kikao hicho cha baraza la mawaziri kimeamua nini, tukizingatia kwamba jana ndio ilikuwa siku ya mwisho ya kutekelezwa kwa sheria ya kutotoka nje?
Naweza kusema kwamba masharti yaliyowekwa katika kulegeza vizuizi vya sheria kutotoka nje yameongezwa hadi tarehe 1 mwezi ujao wa 6. Labda kitu kikubwa sana ni kwamba serikali imesema kwamba kuanzia hapo tarehe 1 ndipo usafiri wa bodaboda utakaporejelea shughuli zake, na pia usafiri baina ya mji wa Kigali na mikoa vile vile utarejelewa wakati huo, na hivyo imeongeza matumaini zaidi ya wananchi, ambapo pia saa za sheria ya kutotoka nje usiku zimesogezwa nyuma kwa saa 1, yani itakuwa inaanza saa 3 za usiku badala ya saa 2 kuanzia leo usiku. Lakini baa, shule na makanisa bado ni marufuku kabisa.
Naam, asante sana. Ni mwandishi wetu Yves Bucyana tukisema naye kutoka studio zetu mjini Kigali kuhusiana na hali ilivyo nchini Rwanda, hususan baada ya muda wa sheria hii ya kutotoka nje kuongezwa mpaka tarehe mosi ya mwezi Juni. Inaonekana kila maeneo Linus, watu wanaendelea kupigwa tu vifuli, watu wabaki ndani.
Ukiangalia katika mtazamo wa kuweza kufufua uchumi, ni muhimu kwa mataifa mengi barani Afrika kuweza kusongeza ule muda, maanake wanapunguza ile idadi ya maambukizi, yani ku slow down, ndio ili miundombinu yake iweze kukabiliana na idadi ile ya wagonjwa ambao wanaenda hospitali, maanake tujuavyo miundombinu ya afya kidogo ina uhafifu.
Bila shaka barani Afrika maeneo mengi watu wanakabiliwa na changamoto hizo, na ukitaka kuipata hiyo kwa kina zaidi taarifa hiyo katika mtandao wetu bbcswahili.com. Ukifika pale pia kuna taarifa ya ambayo inavutia sana. Mtoto aliyeibiwa China miaka zaidi ya 30 apatikana. Miaka 30 amepotea, kisha ghafla amepatikana.
Mtu mzima huyo.
Amepatikana wapi? Akiwa katika mazingira gani? Taarifa hiyo katika mtandao wetu bbcswahili.com.
Naam, kwa sasa tuangazie spoti na Yves Bucyana anatupa mengi.
Nahodha wa Watford Troy Deeney asusia kuanza mazoezi kwa hofu ya familia yake. Deeney amesema hataki kumweka mtoto wake mchanga mwenye umri wa miezi 5 kwenye hatari ya kuweza kuambukia virusi vya korona. Chama cha soka cha England FA kimeruhusu vilabu kuanza mazoezi hii leo, lakini katika makundi madogo madogo, na kuwataka wachezaji kuheshimu utaratibu wa kuacha mwanya baina yao. Timu ya Watford pia haikushiriki mazoezi leo, lakini imesema haina shida yoyote na msimamo wa nahodha wao mwenye umri wa miaka 31. Katika mazungumzo na kocha wake Nigel Pearson, pia ameonyesha wasiwasi kuhusu hali ya virusi vya korona ilivyo nchini England na kusema kwamba binafsi hawezi kusisitizia kwa wachezaji wake kuripoti mazoezini. Haijatangazwa michuano ya ligi ya Premier England itarejelewa lini. Ligi ya Ujerumani maarufu Bundesliga ndio pekee katika ligi kubwa Ulaya iliyorejelea mechi zake kuanzia mwishoni mwa wiki, na mechi ya jana baina ya Werder Bremen na Leverkusen ilishuhudia ushindi wa Leverkusen wa mabao 4-1. Ligi ya Serie A ya Italia, La Liga ya Spain na pia zipo mbioni kurejelewa ikiwa wachezaji tayari wameanza kupasha pasha moto misuli. Wakati huo huo, ligi kuu ya soka nchini Rwanda ikiwa bado inasubiri uamuzi wa shirika la soka FERWAFA kujua ikiwa itarejelewa au la. Baadhi ya vilabu vinaanza kujiimarisha kwa kusaini mikataba na wachezaji wake wanaokamilisha mikataba yao au pengine kuwasajili wachezaji wapya. Timu ya Gasogi United ya daraja la kwanza imesaini mkataba wa miaka 2 na mshambuliaji wa Mukura Bertrand Iradukunda, na hii ni baada ya timu ya Mukura kutangaza kusitisha kwa muda mikataba ya wachezaji wake kutokana na matatizo ya kifedha yaliyosababishwa na ugonjwa wa COVID-19, na hasa hasa aliyekuwa mwenyekiti wa timu hiyo Olivier Nizeyimana na mmiliki wa kampuni ya usafiri wa abiria kutangaza kubwaga manyanga.
Na kuhusu tetesi za usajili wa wachezaji barani Ulaya, na mpisha Shedrack Mwasasu.
Klabu ya soka ya Juventus kwa sasa inafikiria kuweza kuwauza wachezaji wake kadhaa, akiwemo kiungo kutoka nchini Bosnia, si mwingine ni Miralem Pjanic mwenye umri wa miaka 30 na mshambuliaji wa Kiargentina Gonzalo Higuain umri wa miaka 32, ili kuweza kusaidia klabu kukabiliana na athari za kiuchumi ambazo zimesababishwa na janga la virusi vya corona. Barcelona wao wanatarajia kuongeza juhudi zaidi katika kuhakikisha wanamnasa mshambuliaji kutoka katika klabu ya Inter Milan ama International Milani na Argentina Lautaro Martinez mwenye umri wa miaka 22. Manchester United wao wako tayari kuweza kurejesha tena nia yao ya kuweza kumsajili mchezaji katika nafasi ya ulinzi wa klabu ya soka ya Napoli Msenegali Kalidou Koulibaly baada ya kubaini kuwa klabu ya soka ya Liverpool nao wameanza kumnyemelea nyota huyo. Manchester United wanajiandaa pia kumuita mlinda mlango wa Ureno Joel Pereira anayecheza kwa mkopo katika klabu ya Hearts baada ya kuhitimisha msimu wa ligi kuu ya Uskochi. Manchester City wao kwa sasa wana nia na imani kubwa kwamba mchezaji David Silva miaka 34 atakubali kuingia katika mkataba wao mfupi ili kuweza kumsaidia kiungo huyo wakati kumaliza msimu huu. Kiungo huyo ambaye ni raia kutoka nchini Hispania anatarajiwa kuondoka mwezi Juni ambapo mkataba wake utakapokuwa umekwisha malizika.
Taarifa hiyo ya Shedrack Mwasasu inatukamilishia makala ya michezo na wachezaji jioni ya leo. Mimi ni Yves Bucyana.
BBC.
Hii ni Global Newsbeat. Jina langu ni Hamida Abubakar. Mwanafunzi wa kimataifa ameshtakiwa kwa kuingia ndani ya makavazi ya wanyama wa kale jijini Sydney, Australia na kupiga picha aina ya selfie na mabaki ya mnyama wa kale aina ya dinosaur. Hii ni baada ya kamera za CCTV kumwonyesha akiingia ndani ya jumba hilo bila ruhusa. Tembelea tovuti ya BBC umtazame kijana huyo alivyofurahia muda wake kabla ya kukamatwa. Mwanamuziki Frederick Yone kutoka Washington DC amesema bendi yake ya muziki imeipa jina muziki wanaocheza kila Jumapili kama Eavesdrop ili kuhamasisha watu wasikilize kwa wingi wakiwa majumbani wakati huu wa corona. Yone ni mwanamuziki wa jazz anayecheza ala ya harmonica katika bendi hiyo.
BBC.
Kwenye mashindano ya magari ya Formula 1 2021, bingwa wa dunia mara mbili Fernando Alonso amesema yuko tayari kabisa kwa shindano hilo, huku wengi wakitilia shaka uwezo wake kwa sasa baada ya kukaa nje ya mashindano hayo kwa muda licha kwamba ana uzoefu wa kutosha. Je, ungependelea mitindo tofauti ya barakoa? Kwa sasa barakoa imekuwa kama fesheni tangu janga la virusi vya korona lilipovamia ulimwengu. Wana mitindo tofauti wamebuni barakoa mbalimbali ili mradi watu wajikinge na virusi vya korona.
BBC.
Watu huomboleza kwa njia tofauti. Siku hizi nyimbo mbalimbali zimetungwa ili kuwapa matumaini walioondokewa au kuwakumbuka waliofariki. Janga la korona halikumzuia mwanamuziki wa rap kutoka Kenya King Kaka kuzindua kibao hiki cha Fly alichomshirikisha mwigizaji Pascal Tokodi.
Fly my friend, fly my friend. Goodbye my friend. Fly my friend, fly my friend. Goodbye my friend. Oh, fly my friend.
Kitengo cha spoti cha BBC kimekusanya pamoja vijana watano na kufanya mazungumzo nao kutaka kufahamu ni ugumu gani mwanamume wa karne hii ya sasa anapitia na athari ambayo huenda wakapata ya afya ya akili. Tembelea tovuti ya BBC utazame baadhi yao wakielezea jinsi ilivyo vigumu kulia. Hii ni Global Newsbeat.
BBC. Naam, Global Newsbeat na Hamida Abubakar. Umesikia hapo Linus kwamba watu sasa hawavai tu vibarakoa vivi hivi. Watu wanakuja na mitindo bwana.
Inabidi mambo mapya au mwamko mpya.
Sijakuona mtindo wako. Ngoja uje na barakoa la kwako umepige mwenyewe hapo umeweka sign hivi hapa.
Sijali, siku yenye nitaland Taita nitakuja nalo.
Barakoa itakuwa imeandikwa kwa Kitaita Klambo hapa kando. Haya basi, kama ndio mwanzo unajiunga nasi, ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Ron Clifford, mwenzangu ni Linus Mwashigadi na wacha niangalie tu baadhi ya wale ambao wameshajiunga nasi kwa matangazo haya mubashara kabisa katika ukurasa wetu wa Facebook. Rebecca Masupa anasema ni bora kukawa na maongezi kati ya nchi zote mbili, Kenya na Tanzania, ili kujua ni jinsi gani wanaweza kuweka utaratibu ambao utarahisishia watu kupimwa na kupata majibu kwa haraka, kila kitu kiwe sawa. Rebecca Masupu huyo anasema nasi kutoka Tanzania.
Asante sana. Shabani Maka wa kijiji cha Mnyenzani, Mkinga, Tanga, anasema kufunga mipaka ni sawa horohoro, lakini utaratibu utumike, isiwe kulipiza visasi, kwani sisi wa Tanzania na wa Kenya ni ndugu. Shabani Maka huyo, ni kweli sote sisi ni ndugu, tena ndugu wa mama mmoja baba mmoja, ndugu wa toka nitoke, wanaitwa hivyo sio? Ama hapo sasa.
Kabisa.
Haya basi, kumbuka ukitaka kuchangia kwa njia ya simu unaweza ukatutumia nambari yako na sisi tutaweza kukupigia kupitia tu ukurasa wetu wa Facebook. Zakayo Pius Bundala kwa sasa yupo katika line zetu za simu. Zakayo Pius Bundala, unazungumziaje utata huu wa mipakani kati ya Kenya na Tanzania wakati huu wa janga la corona?
Kwa kweli mimi sijafurahishwa na kauli ya mkuu wa mkoa wa Tanga aliyozungumza jana, sababu haijaonyesha kwamba labda tuko katika nguvu moja ya kupambana na ugonjwa wa korona, bali ameonyesha kwamba tuna mazingira ya kulipizana visasi baina ya Tanzania na Kenya, na sijaelewa zaidi kiundani kwamba labda sababu ni ugonjwa tu wa korona au kuna kitu kingine cha kibiashara, kwa sababu nikiangalia sisi ni kama ndugu vile, ukiondoa tu swala la ujirani, masuala yale ya kusema kwamba si wa Kenya wazuiwe, lakini wengine wapite, wanaenda Zambia, Rwanda wenyewe waende, inaonyesha kwamba si swala la, ni kauli ya busara kwa kweli.
Naam.
Ni kitu ambacho mimi kimenisikitisha, akiwa kama kiongozi mkuu ambao sisi tunategemea kwamba yupo kuiwakilisha nchi yetu katika eneo la mpaka ule. Ni jambo ambalo kidogo mimi akilini kwangu halijaniingia sawa kwa kweli.
Zakayo Bundala, wewe ungependa jambo hili lishughulikiwe vipi? Lau kama ungepewa nafasi ya kuishauri serikali ya awamu ya tano ya Tanzania na serikali ya Kenya, ungetaka walishughulikie vipi jambo hili? Manake corona ni janga la kimataifa, si la Kenya na Tanzania tu.
Ndiyo, ni janga la kimataifa. Hata sisi, mimi nipo visiwani Zanzibar, bado tuna ile hofu, ingawa serikali yetu imesema kwamba tusiwe na hofu, ila bado tuna hofu, tunaishi kwa wasiwasi. Ambacho mimi ningeomba serikali ifanye, washirikiane pamoja, kwamba si swala sahihi la kusema kwamba watu fulani watu fulani ndio wanani. Yaani sasa hivi inaonekana kama tukienda sisi Kenya tunasema kwamba tunapeleka ugonjwa, wa Kenya tunasema wanaleta ugonjwa.
Naam.
Si kama si hivyo, ilitakiwa washirikiane pale, ni mpakani, watu mbalimbali wanapita, si wa Kenya tu, watu dunia nzima wanapita.
Bila shaka. Bila shaka.
Kwa hiyo ilitakiwa pale waweke kama ni vipimo, washirikiane serikali ya Kenya na serikali ya Tanzania, wapime kwa pamoja. Ikibainika Mkenya au Mtanzania, wao ni kujadili huyu anaenda kutibiwa kwao au anaenda kutibiwa anakoenda.
Bila shaka.
Si swala.
Naam, asante sana, asante sana kaka. Ni mwenzetu huyo Zakayo Pius Bundala anatoka visiwani Zanzibar akitupatia tathmini ya kwake tu ya jinsi ambavyo angependa hali hii iweze kushughulikiwa ili kuhakikisha kwamba sote tunakuwa watu ambao tumejilinda na hatuambukizani, lakini bado tunaendeleza undugu wetu kama taifa.
Naam, tukiachana na hayo, huku virusi vya korona vikiendelea kuonyesha makali yake duniani na barani Afrika, kampuni ya teksi za mtandaoni Uber imewachisha kazi zaidi ya wafanyakazi wake 3,000 kote duniani. Kampuni hiyo imeeleza kuwa hatua hii imesababishwa na athari za janga la korona ambalo limepunguza usafiri na kuiletea hasara kubwa. Mwanahabari wa BBC kitengo cha biashara Charles Gitonga ana maelezo zaidi.
Katika taarifa yake ya kamati ya kudhibiti uuzaji wa hisa nchini Marekani almaarufu US Securities and Exchange Commission, Uber ilitangaza kuwa idadi ya uagizaji wa teksi kwenye mtandao wao imeshuka na kuwabidi wafute watu kazi ili kupunguza hasara. Kupitia ujumbe wa barua pepe, afisa mkuu mtendaji wa Uber Dara Khosrowshahi alieleza BBC kuwa kwa sasa kampuni hiyo haiwezi kutabiri jinsi biashara itakavyofufuka baada ya corona. Idadi ya waliofutwa kazi inawakilisha asilimia 25 ya waajiriwa wa Uber katika mataifa 50. Kauli ya biashara kupungua inaungwa mkono na baadhi ya madereva wanaotumia mtandao wa Uber nchini Kenya.
Kwa majina naitwa Okochi Vincent. Hali haijakuwa nzuri vile kabla corona, tumekuwa tukifanya kazi vizuri sana, ungeweza kupata maombi zaidi ya 50 kwa juma nzima, ambazo ukipiga hesabu ya pesa kwa ujumla zaidi ya 50,000. Na tangia corona ianze, tuanze kuwekewa vizuizi ya kusafiri na masaa ya kufanya kazi, kazi imekuwa ngumu. Unaweza fanya kwa juma nzima, pengine upate, kama umepata request nyingi zaidi ni pengine 20 au 30, ambazo ni kama shilingi 20,000.
Jina langu ni Millicent Ntinyari. Nilikuwa nafanya trips kama vile 50 hadi 70 kwa wiki kwa sababu wanafanya kwa my free time. Nilipoona corona imezidi, tukaamua kuja Meru kaa huku kidogo.
Sasa nini zile travel movement and the lockdown, the curfew zilipowekwa, sasa tukakuwa stuck huku kabisa, siwezi fanya kazi yangu. So at the moment I'm completely out of business, Uber business.
Kutokana na hasara hizo, madereva haswa walio na mikopo ya benki wanahofia kuwa huenda magari yao yakachukuliwa na mabenki iwapo hawataendelea kulipa mikopo hiyo.
Tuna uwezo wa kulipa hizo pesa kwenye benki hazipatikani kabisa. Kwa hivyo hali ni ngumu hivi sasa. Mtu ukipata pesa nyingi kwa juma 20,000, 15 kwa wiki nzima, inakuwa ni vigumu sana kuendelea na hii kazi.
Kampuni ya Uber imekuwa ikitangaza hasara kwa miaka kadhaa sasa, na hivi karibuni ilitangaza hasara ya dola bilioni 2.9 katika kipindi cha mwezi Januari hadi Machi mwaka huu. Hatua ya kupunguza idadi ya wafanyakazi inatarajiwa kuathiri mipango ya kuzindua miradi mbalimbali ikiwemo majaribio ya magari yenye uwezo wa kujiendesha. Charles Gitonga, Dira ya Dunia.
Naam, kama ulivyosikia katika taarifa hiyo, zaidi ya watu 3,000 waliokuwa wakifanya kazi na kampuni ya Uber wamefutwa kazi. Sasa hao waliopoteza ajira wanaweza kujipanga vipi ili kumudu maisha yao na fedha kidogo walizonazo? Huyu hapa Maureen Radol, mtaalamu wa fedha na kuweka akiba, kama nilivyozungumza naye hapo awali.
Kile ambacho mtu anafaa kuangalia ni ile bajeti, maanake kila mtu ana bajeti yake ya kila mwezi ambayo anaandaa, kwamba akijua matumizi yake ya kila mwezi, kama ni kulipa kodi ya nyumba, kama ni shule, kama ni chakula pia. Sasa kitu ambacho ni muhimu ni kujaribu kuadjust ile bajeti yake ili aangalie matumizi yale muhimu kama vile chakula na nyumba. Nguo kwa sasa tunaweza iweka kando. Alafu pia njia nyingine ni kwamba unajiangalia wewe mwenyewe, maanake kuna kitu ambacho unaweza fanya, kama vile angalia katika your environment, uangalie ni nini ambacho unaweza, kama ni kupanda chakula labda kwa compound yako, kama una saka ama uko na ndoo pia unaweza weka mchanga ukapanda mboga, badala ya kwenda kununua hiyo mboga unaweza pata una mboga ambayo itakusukuma sukuma badala ya kwenda kutumia pesa ambayo unayo kwenda kununua mboga. Kitu kingine pia ni kutafuta, badala ya kwenda kununua vitu kwenye duka za bidhaa ambazo zina bei kali, unaweza angalia kwa mfano kununua vitu kwa jumla, ya? Kwa kizungu tunaita wholesale. Unanunua vitu kwa jumla, ni muhimu sana kuwa na mpango. Unajua mpango in terms of plan, na so kulingana na ile pesa ambayo unapata, jaribu kupanga ili iweze kukunufaisha hizo siku zingine. Especially wakati wa sasa hatuna uhakikisho kwamba tutapata income. Kwa hivyo ile kidogo ambayo unapata, jaribu kupanga na ujaribu kuispread, yani kuhakikisha kwamba zile siku zote throughout the week inaweza kutimizia mahitaji yako.
Naam, mwenzangu hapo Linus Mwashigadi akiongea na mtaalamu wa masuala ya uchumi kuhusiana tu na jinsi hali ilivyo, anaitwa Morinda Doli. Na nafikiri amezungumzia mambo muhimu sana Linus, kwamba lazima watu wajipange.
Naam. Naam, kuweka bajeti ni muhimu, kuweza kuratibisha maswala yale muhimu, tuseme nyumba, vyakula, ambavyo ni swala muhimu ambavyo huwezi epukana navyo.
Na vitu vingine ambavyo labda huhitaji ambavyo si vya msingi sana uviweke kando.
Naam.
Lakini unajua mara nyingi watu wanajipata hivyo vitu visivyo vya msingi ndio tunavitaka zaidi.
Haifai kwa wakati huu. Mpaka yeye mwenyewe amependekeza iwapo wewe una shamba ama kama huna shamba, watu ambao wanakaa katika miji mingi hapa barani Afrika, tuseme kama una sehemu ile tunaipenda kuita kabaraza ama balcony, unaweza eka tu magunia yako, alafu uweke
magunia ya mchanga kisha upande vimboga vyako.
Ehe, kabisa.
Katika nyumba za kukodi mwenye nyumba atakutimua. Wacha tusonge mbele. Lakini makamu wa rais wa kwanza wa Sudan Kusini Riek Machar ameanza kujitenga kwa muda wa wiki 2 baada ya kupatikana na virusi vya korona. Mkewe ambaye pia ni waziri wa ulinzi Angelina Teny na wafanyikazi wengine pia wameambukizwa korona. Hadi kufikia sasa Sudan Kusini imeandikisha kesi 340 huku watu 6 wakifariki dunia kutokana na ugonjwa huo hatari. Na kama anavyoripoti Emmanuel Igunza, korona imeleta changamoto kubwa kwa taifa hilo ambalo tayari linakabiliwa na baa la njaa na msukosuko wa kisiasa.
The people of South Sudan, so help me God. So help me God.
Februari mwaka 2020, aliyekuwa kiongozi wa waasi Riek Machar anaapishwa kama makamu wa kwanza wa rais. Hii ni kufuatia makubaliano ya amani yaliyolenga kumaliza miaka 6 vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo.
It is our hope that the formation of the RT Gono will
Na mojawapo ya shughuli zake za kwanza kabisa ni kuliongoza jopo kazi ambalo limetwikwa jukumu la kusaidia taifa hili changa zaidi duniani kukabiliana na virusi vya korona.
Lakini juma lililopita mojawapo ya wanachama wa kamati hii aliambukizwa maradhi hayo na jopo kazi nzima likalazimika kupimwa. Hapo jana Machar alitangaza kwamba pia yeye ana virusi vya korona.
I want to declare that I, the deputy chair of the
Nataka kusema kwamba mimi kama naibu mwenyekiti wa jopo kazi hili nimepatikana na virusi vya korona.
high-level task force, has been tested and found positive.
Kuna wanachama wengine pia wa jopo hili ambao walipimwa na wamepatikana na COVID-19.
There are other members who are also tested and found positive. I can only say at this stage that Madam Angelina Teny, the Minister of Defense and Veteran Affairs, is also found positive.
Wakati huu naweza kusema pia kwamba Mama Angelina Teny ambaye ni waziri wa ulinzi pia ako na virusi hivi. Lakini wenzangu wengi ambao wana korona wako katika hali nzuri ya kiafya.
Many of the colleagues that have been found positive are in good health.
Sudan Kusini hadi sasa ina maambukizi zaidi ya 340 vya virusi vya korona na vifo 6. Wiki iliyopita Umoja wa Mataifa ulisema watu wawili wanaoishi katika kambi za waliofurusha makwao walipimwa na kupatikana virusi hivi. Hii imeibua hofu kwamba COVID-19 huenda ikaenezwa haraka katika kambi hizi zilizojaa watu. James Reynold ni mkuu wa shirika la ICRC nchini Sudan Kusini.
Now, there are tens of thousands of internally displaced persons living there.
Kuna maelfu ya watu waliohamishwa humu nchini wanaoishi katika kambi hizi na wanaishi katika hali duni, na nadhani kutakuwa na ugumu mkubwa kwa sababu utawapata watu wengi wanaoishi katika nyumba moja bila labda maji masafi, na hii itakuwa vigumu sana kwa watu kama hawa kuheshimu masharti ya kujilinda, kutokaribiana, kuvalia barakoa, vitu kama hivyo.
So they live in quite cramped conditions. And I think the big difficulty there is if you've got lots of people living in a single home, without maybe running water inside that, it's very difficult for people to respect hand washing, social distancing, wearing a mask, all these kinds of things.
Miaka 6 ya vita vya wenyewe kwa wenyewe na umwagikaji mkubwa wa damu umeua maelfu ya watu huku mamilioni zaidi wakitoroka makwao. Mfumo mzima wa afya nchini umeharibiwa kabisa na unategemea pakubwa misaada na wahisani wa kimataifa. Mkataba wa amani uliosainiwa kusimamisha mzozo umeshindwa kumaliza mateso ya mamilioni ambao sasa wanakabiliwa na baa kubwa la njaa. Pia mafuriko mazito na nzige wa jangwani wameharibu maeneo makubwa ya mashamba na chakula kidogo kilichosalia. Wachambuzi wana wasiwasi kwamba kuongezeka kwa kesi za COVID-19 kunaweza kutumbukiza nchi hii katika janga kubwa zaidi la kibinadamu. Emmanuel Igunza, BBC, Nairobi.
Naam, ni saa 1:15 Afrika Mashariki, sawia na 12:15 Afrika ya Kati. Taarifa kuu katika Dira ya Dunia. Balozi wa Kenya nchini Tanzania Dan Kazungu atetea hatua ya serikali ya Kenya kufunga mpaka na majirani zake, akisema kuwa haiwalengi wa Tanzania. Na waziri mkuu wa Lesotho Thomas Thabane amejiuzulu rasmi kufuatia shinikizo la kufanya hivyo kutokana na tuhuma za kuhusika na mauaji ya mke wake.
Popote pale ulipo, kama ndio mwanzo unajiunga nasi, ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ukiwa nami Roncliffe Odit, mwenzangu ni Lines Mwashigadi. Matangazo haya kumbuka yanakujia vile vile mubashara katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, na iwapo ungependa kuchangia taarifa yoyote, unaweza kutupatia nambari yako pale katika ukurasa wetu wa Facebook na sisi tutakupigia ili uweze kuchangia taarifa ambazo tunazo hapa. Kwa hivyo kama ungependa unaweza ukatutumia nambari yako katika ukurasa wetu wa Facebook. Taarifa hizi vile vile katika mtandao wetu bbcswahili.com, na tumepata taarifa ambayo imeanza tangu jana kwamba Rais Donald Trump wa Marekani ni miongoni mwa watu ambao wanameza tembe ya malaria katika juhudi za kukabiliana na korona.
Naam.
Yeye mwenyewe hajapimwa akapatikana na korona, lakini Rais Trump anasema kuwa ametumia dawa ya malaria ya hydroxychloroquine ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona, licha ya kwamba wanasayansi wametoa angalizo dhidi ya athari ambazo zinaweza kujitokeza.
Kuhusiana na dawa hiyo, sio?
Lakini yeye anasema mimi nayo nayo.
Anameza.
Ehe. Sasa ukitaka taarifa hiyo ipo katika mtandao wetu wa bbcswahili.com, zile dawa zenyewe utaziona pale. No. Kwa nini Trump kaamua watafiti wanasema dawa hii ina athari kwa mwili wa binadamu, wewe unasema unaimeza tu.
Wacheka nini? Labda
Unaona hata unashindwa kujieleza. Tuachie hapo. Twende kwa line zetu za simu kwa sasa. Tunaye msikilizaji wetu mmoja. Karibu sana kaka, unaitwa nani na unatupigia kutoka eneo gani? Naam, karibu sana kaka yetu katika line za simu. Wanakuita nani na uko wapi? Inaonekana hatumpati. Kumbuka wewe kama ungependa kusema na sisi katika ukurasa wetu wa Facebook, unaweza ukatuachia pale nambari yako na sisi tutakupigia.
Katika ukurasa wetu wa Facebook kuna wale ambao tayari wametuma ujumbe pia. Bwana yake ya mama akiwa Afrika Kusini anasema Kenya na Tanzania, kaeni chini muzungumze juu ya mipaka na jinsi ya kuzuia maambukizi ya korona, msije mkaangamiza raia wenu kwa kiburi ambacho mnajaribu kuonyesha. Haya basi, tumekusikia kaka, shukran sana kwa maoni yako. Mwingine ambaye ametoa maoni yake hapa ni David Method Mujaisha ambaye anasema yeye anazungumzia uchaguzi ambao unaandaliwa kesho nchini Burundi.
Naam.
Anasema najiuliza tu kesho huko Burundi. Anasema wananchi mtaani na wale wanaokwenda katika zoezi hili nafikiri watadumisha viwango vinavyostahili ili kwamba kusije kukawa kuwe na uchaguzi lakini kusiwe na maambukizi zaidi ya virusi vya korona bila shaka.
Kuwe na uchaguzi ya virusi vya korona, sio?
Haya, yule msikilizaji wetu yupo sasa katika line zetu za simu. Kaka, karibu sana. Wanakuita nani na unatupata kutoka eneo gani?
Asante sana BBC. Mimi Elvis Nyangezi,
Naam, Elvis Nyangezi.
napatikana hapa jijini Kampala, Uganda.
Naam, Elvis Nyangezi kutoka Kampala, Uganda. Ungependa kuzungumziaje janga hili la korona sasa na hatua ambazo zinachukuliwa na mataifa mbalimbali?
Mataifa mbalimbali, unajua ni changamoto, kila nchi imekuwa na mawazo yake. Mimi nazungumzia kuhusu nchi hapa Uganda.
Naam.
Jana Rais Museveni alizungumza na watu, lakini ni taharuki kabisa, kila mtu amechukulia kipekee. Amesema kwamba ni watu ambao watachukua barakoa wataanza kuzivaa hadi tarehe 2 Juni ndio wataanza kutembea. Na japo jana watu walikuwa wanadhania kwamba wataanza kutembea na kufanya kazi, na imeleta taharuki mjini, watu hawajua la kufanya. Lakini leo tena tumesikia atazungumza na raia, tunasubiria subiria tujue namna gani la kufanya. Ndio hiyo Kampala kabisa, vitu haviende vizuri.
Bila shaka wewe binafsi kaka, wewe binafsi ulikuwa una barakoa lako na ulikuwa tayari kwenda kwa shughuli zako za kawaida?
Mimi ni mwalimu, tunaendelea vizuri sababu tunatumia internet, tunazungumza na watoto, tunawapea vitu vyote. Sisi kama walimu shule zetu linaenda vizuri, lakini sasa watu hapa raia wamesumbuka sana, na unaona ama madereva wa lori kutoka Nairobi ama Kenya kukuja huku Uganda, wafika kwa mpaka inabidi kwanza wawapime, na kuwapima hawaleti vitambulisho kamili, imeleta taharuki.
Naam.
Lakini mimi nimefurahia jambo moja la Magufuli ambaye ameambia watu waweke Mungu mbele kwanza, waachane na vitu fulani fulani, na hiyo ni vizuri.
Taharuki kweli. Naam. Bila shaka.
Na sisi hapa tungeweka Mungu mbele, tuangalie atafanya namna gani, hilo hilo tungeweza fanya.
Bila shaka kaka. Nafikiri kaka, hilo hatuhitaji kuambiwa. Kila mtu anahitaji kuweka Mungu mbele. Kwa hivyo hata wewe ukiwa pale mweke Mungu mbele, usingoje mpaka uambiwe. Unajua mtu anasubiri kuambiwa na kiongozi wa taifa kweli kumweka Mungu mbele?
Kwa kila kitu, kama wewe una imani ya kwamba Mungu yupo, bila shaka hiyo inakuja kama kawaida.
Bila shaka. Inakuja kwa neno la Kiingereza wanasema automatic.
Ndio. Naam, hayo kando. Ubalozi wa Somalia nchini Kenya umeghadhabishwa na ripoti kutoka chombo kimoja cha habari nchini Kenya iliyodai kuwa ubalozi huo umefanya njama na maabara ya Lancet kuwafanyia vipimo kwa siri raia wa nchi hiyo wanaoishi katika mtaa wa Eastleigh jijini Nairobi. Balozi Mohamed Ahmed Nur ameiambia BBC kwamba ripoti hiyo haikuwa ya kweli, kwani nchi nyingi zimeuliza raia wao wanaotamani kurudi nyumbani kufanyiwa vipimo vya korona kabla ya kusafiri ili kupunguza usambazaji wa virusi hivyo. Roda Odhiambo na taarifa hiyo.
Wiki mbili baada ya serikali ya Kenya kuweka zuio la kutoka katika mitaa ya Eastleigh jijini Nairobi na Old Town mjini Mombasa, ubalozi wa Somalia kupitia mtandao wao wa Facebook uliwaelezea raia wao ambao wangetaka kurudi nchini Somalia kufanyiwa vipimo vya korona kwanza kabla ya kusafiri. Baadhi ya wakazi hao ambao wanaishi katika mitaa ya Eastleigh walikwenda moja kwa moja hadi maabara ya Lancet kupimwa, lakini chombo kimoja cha habari kilidai kuwa ubalozi wa Somalia pamoja na maabara ya Lancet inafanya vipimo vya siri bila kuijulisha serikali ya Kenya. Na sasa balozi wa Somalia nchini Kenya, Mohamed Nur, anakana uvumi huo.
How can we do it in secrecy? Because the Kenyan government, the procedure is that they assign a company, a laboratory which has different offices in Nairobi.
Tunawezaje kufanya vipimo kwa siri? Msimamo wa serikali ya Kenya ni kwamba kandarasi hiyo hupewa kampuni yenye maabara ambayo ina ofisi katika sehemu tofauti jijini Nairobi. Kwa hivyo mtu yeyote, iwapo anasafiri kwenda Marekani au Uingereza au nchi yoyote bara Europa, anaweza kwenda katika kampuni iliyo karibu naye ili akapimwe.
So anyone, whether they are going to America or whether they are going to England or whether they are going to any other Europeans, they can go to that company, the nearest to them, and then Check whether they are negative or positive.
Afisa mkuu wa maabara ya Lancet nchini Kenya, Daktari Ahmed Kalebi, amesema kwa kawaida wao huijulisha serikali ya Kenya idadi ya vipimo vya korona ambavyo wanafanya kila siku. Mataifa mengi kupitia mabalozi yao yamewaelezea raia wao wanaotaka kurudi nyumbani kufanyiwa vipimo vya korona, sio tu nchi ya Somalia. Balozi Nur amesema tayari Somalia imeweza kuwasaidia zaidi ya raia 100 kurudi nchini Somalia. Rodo Odhiambo, BBC, Dira ya Dunia.
Na taarifa ya mwanahabari wa BBC Rhoda Odhiambo kuhusiana na hatua hiyo ambayo kidogo inaonekana kuwaghadhabisha raia wa Somalia baada ya taarifa kuzagaa katika baadhi ya vyombo vya habari kwamba wanafanyiwa ukaguzi huu ama uchunguzi ama vipimo vya corona kwa njia ya siri. Katika mtandao wetu wa bbcswahili.com, taarifa kama nilivyokutajia zipo nyingi tu kando na masala ya corona. Wengi wanaongelea corona sasa, kila mtu corona, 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 corona. Lakini kando na corona kuna taarifa ile niliyokutajia ambayo wengi sasa wanaizungumza. Mtoto huyu aliibiwa China miaka 30 iliyopita kisha amepatikana. Hata ukimpata si mtoto tena.
Nilikuwa naisubiria mno. Yaani mtu kama wewe hivi.
Mimi 30 na zaidi. Tuseme kama wewe hivi.
Tuseme kama wewe.
Alafu anapatikana katika hali kama hiyo. Haya, kama nilivyokutajia matangazo haya mubashara katika ukurasa wetu wa Facebook, na wengi tu wanaendelea kuchangia, wengi wanaendelea kuzungumzia taarifa hii. Evangeliste Kadre Kisesa anasema kaeni chini, si vita, corona si vita. Kaeni chini mumalize swala hili kwa njia iliyo nzuri. Tunaye vile vile msikilizaji wetu mwingine katika line zetu za simu kwa sasa. Karibu sana, jitambulishe, unaitwa nani na unatupata kutoka wapi?
Mimi kwa majina naitwa Michael Shirima, nipo Bariadi Simiyu.
Naam, Michael Shirima, wewe unazungumziaje swala hili la jinsi ambavyo tunakabiliana na corona wakati huu?
Mimi kwa upande wangu kwa kweli mimi swala la kufunga mpaka wa Kenya na Tanzania kama alivyofanya mkuu wa mkoa wa Tanga, kwa upande wangu mimi nalichukulia kama vile ni jambo jema, kwa sababu moja, wanavyoeleza kwamba Wakenya wanachukulia kama Watanzania wanawanyanyapaa.
Naam.
Unajua swala la kumnyanyapaa mtu ni baya. Nafikiri hata wewe Roncliffe unafahamu kwamba unaweza ukamnyanyapaa mtu na atajisikia vibaya.
Bila shaka Naam.
Swala la corona ni la dunia nzima, lakini sisi kuruhusu kwamba biashara ziendelee, watu waendelee kufanya kazi kama kawaida, lakini tahadhari watu tunachukua.
Bila shaka.
Hakuna maana kwamba rais wetu kuruhusu watu kufanya shughuli kama kawaida ni kwamba eti tumejifanya kwamba sisi hatuogopi corona. Corona tunaiogopa sana. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mimi naona kwamba hili swala ni kwamba Wakenya wanatakiwa tu waelewe kwamba sisi hatujafanya kwa makusudi, sisi tunachukua tahadhari.
Bila shaka.
Lakini pia wao wanatakiwa wachukue tahadhari na huu uhusiano wetu usivunjwe na hili swala la corona.
Bila shaka uhusiano usivunjwe. Nafikiri hilo ndilo la msingi zaidi. Asante sana ndugu yetu Shirima kwa mchango wako. Anasema hili swala lisivunje urafiki, na nafikiri kila wakati Linus, wakati ambapo tatizo linatokea watu wanahitaji kuja pamoja zaidi, badala ya kwamba litugawanye
Ndio, kabisa. Manake nguvu kwa pamoja huwa ni njia bora ya kutatua kitu. Wakati watu wanakuwa wanatengana, inakuwa vigumu kwa mambo mengine kuendelea. Kwa sasa sisi tunaona kwamba kila kunakuwa na mvutano, wanaumia ni nyasi.
Bila shaka. Bila shaka. Katika mtandao wetu wa bbcswahili.com, taarifa nyingine ambayo ningetamani uende uione ni video hii ya refari ama mwamuzi wa soka Tanzania Frank Komba, ambaye kwa sasa anajifundisha, yuko na vibendera vyake nyumbani katika sebule lake pale, anapishana na TV,
Anangoja ligi zirudi.
anatoa kadi nyekundu, anatoa kadi ya njano. Nafikiri ni mkewe, akimwona anapita vibaya
Na tuelekee kusini mwa Afrika ambapo waziri mkuu wa Lesotho Thomas Thabane amejiuzulu rasmi kufuatia shinikizo la kufanya hivyo kutokana na tuhuma za kuhusika na mauaji ya mke wake. Na mwanahabari wetu Carol Robi anayefanya kazi akiwa nyumbani anaarifu zaidi.
Kupitia hotuba aliyoitoa kwa taifa, Bwana Thabane amesema kuwa licha ya kutomaliza kazi aliyokusudia kuifanya kama waziri mkuu, ameamua kustaafu kutoka kile alichokitaja sarakasi kubwa iliyojaa vituko. Kwa miezi kadhaa kiongozi huyo alikuwa amekataa kujiuzulu kufuatia shutuma nzito za mauaji zinazomkabili. Bwana Thabane na mkewe Lipolelo Thabane walikuwa katika kesi iliyojivuta kwa miaka kadhaa ya talaka iliyojaa mivutano kabla ya Bi Lipolelo kuuawa kwa kupigwa risasi nje ya makazi yake mnamo mwaka 2017. Lipolelo aliyekuwa na umri wa miaka 58 ambaye alikuwa haishi tena na mumewe tangu mwaka 2012 aliuawa siku mbili tu kabla ya Bwana Thabane kuapishwa kuwa waziri mkuu wa Lesotho. Mkewe mdogo Maesaiah Thabane mnamo mwezi Februari mwaka huu alishtakiwa kwa mauaji ya mke mwenzake. Bwana Thabane mwenye umri wa miaka 80 na mkewe Maesaiah wote wamekanusha kuhusika na mauaji hayo.
Na taarifa ya mwanahabari Caro Robi kuhusiana na ripoti hiyo ya waziri mkuu wa Lesotho Thomas Thabane kujiuzulu. Na hiyo ndio inayohitimisha matangazo ya Dira ya Dunia jioni hii ya leo. Kama nilivyokutajia, taarifa hizi na nyingine chungu nzima katika mtandao wetu wa bbcswahili.com. Ukifika pale utasoma taarifa hizi ulizozisikia hapa na zingine nyingi. Msimamizi wa matangazo ya leo Faith Sudi, kwa niaba ya mwenzangu Linus Mwashigadi, fundi wa mitambo Frank Juma, mimi naitwa Roncliffe Odit. Panapo majaliwa yake Mola, kesho jioni tena katika Dira ya Dunia.